How to win spiritual battles.
Jinsi ya kushinda vita za rohoni.
Are you getting what I'm saying?
Je, unapata kile ninachosema?
What did I say? Number one is,
Cha kwanza ni nini?
Now listen to this, don't forget. You see, if you want to make any food delicious,
Kwa hivyo kama unataka kutengeneza chakula kilicho kizuri,
if you want to make any food or any meal delicious,
kama unataka kutengeneza chakula kilio kizuri,
you need to have proper ingredients.
mpaka utengeneze vile virutubishi vizuri.
You cannot make any good quality meal without good ingredients.
Hauwezi tengeneza nyama iwe kitoweo kizuri kama hauna zile virutubishi vizuri.
So in the spiritual warfare matters,
Kwa hivyo katika ulimwengu wa rohoni
you must have ingredients for that war.
lazima uwe na zile vipengele za kusaidia ile vita.
Many people have failed in their battles because they do not have ingredients.
Watu wengi wameshindwa vita za rohoni kwa sababu hawana zile vipengele zinazostahili.
They do not know what to bring in at what time and in what quality or in what measure.
Hawajui ni kitu gani walete sehemu gani kupigana zile vita.
I'm giving you ingredients for winning spiritual battles.
Ninakupatia virutubishi ambazo zitakusaidia kushinda vita za rohoni.
And I'm telling you the first ingredient.
Na ninakwambia cha kwanza,
The first ingredient. The first ingredient is in Mathew 10:36.
kipengele cha kwanza ni Mathayo 10 mstari wa 36,
That a man's foes shall be in his own household.
ya kwamba adui mkuu wa mwanadamu yuko katika nyumba yake.
Understand the battle is not far away from where you are.
Elewa kwamba zile vita haziko mbali na wewe.
That battle is right within yourself.
Ile vita inaanza pale ndani ya nyumba yako.
And I'm saying number two, if you must list them in an order of how we spoke,
Na nikasema cha pili, kama unataka kuandika kulingana na vile tunavyosema, basi cha pili tukasema, cha pili, kipengele cha pili cha kushinda vita za rohoni ni kuelewa ya kwamba vita hizi inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, lakini sio katika mwili.
then number two we said, the second ingredient of winning spiritual warfare is to understand that this warfare works in the spirit and not in your physical. Hello?
Amen.
And so if you want to confront them, you do not go in your physical.
Kwa hivyo kama unataka kuzikabili, Usiingie kwa mwili,
For there is no power of the physical.
kwa sababu hakuna nguvu katika mwili.
You cannot use the power of the flesh to confront the power of the spirit.
Hauwezi tumia nguvu za mwili kupigana vita za ulimwengu wa rohoni.
That which is of the spirit is of the spirit.
Zile zilizo za rohoni ni za roho,
And that which is of the flesh is of the flesh.
nazo zile za mwili ni za mwili.
So here is the secret.
Kwa hivyo hapa ndipo kuna siri.
To enter the spirit, write this one down.
Ingia katika ulimwengu wa rohoni, andika hili chini.
To enter the spiritual realm,
Kuingia katika ulimwengu wa rohoni
you need to have the spirit in yourself.
lazima kwanza uwe katika roho,
And this spirit can never come
na roho huyu hawezi kuja kama hauna Yesu.
if you do not have Jesus. Now let me refresh.
Wacha nirudie tena,
Because there are those ones who enter the spiritual realm
ni kwa sababu kuna wale wanaingia ulimwengu wa rohoni
with another spirit which does not belong to God.
ambao wanaingia na roho nyingine ambayo sio roho ya Bwana,
It is called the spirit of the evil.
ni roho iliyo ya giza.
So I'm talking about the spirit that is godly.
Nazungumza kuhusu roho ambayo ni ya Bwana,
The divine spirit of God.
roho iliyo safi takatifu, roho Bwana.
You cannot get the divine spirit of God if you do not have Jesus in your life.
Hauwezi ingia katika ulimwengu wa rohoni kama hauna Yesu ndani yako.
The word of God said that I am the way and I am the truth.
Neno la Bwana linasema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli,
Nobody goes to my Father except through me.
hakuna yeyote aendaye kwa Baba pasipo nami.
These are the words of Jesus.
Haya ni maneno yake Yesu.
If you want to go to God, you must go through Jesus.
Kama unataka kwenda kwa Yesu Mungu, lazima uende kwa Mungu kupitia kwa Yesu.
If you want to enter the spiritual realm, you have to invoke the name of Jesus.
Kwa hivyo kama unataka kuingia ulimwengu wa rohoni, lazima umweke Yesu pale,
For that is the only name that we have been given
kwa kuwa hiyo ndiyo jina la kipekee ambalo tumepewa kule mbinguni na hapa duniani, hata chini ya dunia, ambapo ndilo la kupokea wokovu.
in heaven and on earth, and even under the earth, upon which we receive salvation. Now here is a secret.
Hapa ndipo kuna siri.
Here is a secret.
Siri ndiyo hii.
Here is a secret.
Siri ndiyo hii.
There are people who confront spiritual battles
Kunao watu ambao kabiliana na roho na nguvu za rohoni kwa jina la Mungu.
in the name of God. Hello?
Amen.
How to win spiritual battles.
Jinsi ya kukabili vita za rohoni.
You cannot win any spiritual battle
Hauwezi shinda vita za rohoni
if you go in the name of God.
ukienda kwa jina la Mungu.
Hello?
Amen.
This is a divine secret.
Hii ni siri ambayo imefichika.
Many people go to prayer
Watu wengi waenda kwa maombi na wanasema Mungu, Mungu nipiganie, niokoe kutoka kwa hili.
and they say, God, God, fight for me, deliver me out of this. I command this situation in the name of God.
Nina Ninakemea hali hii kwa jina la Mungu.
Let me tell you, child of God, there is no any other name in heaven, on earth, and even under the earth that we have been given upon which we receive salvation than the name of Jesus.
Wacha nikueleze, hakuna jina lingine kule mbinguni na hapa duniani na chini kule baharini ambayo tumepewa, ambalo tunapokea wokovu, ni jina la Yesu.
I'm not saying the name of God is weak.
Sisemi jina la Mungu liko na upungufu.
I'm not saying the word of God is not powerful.
Sisemi jina la Mungu sio lenye nguvu, lakini ninachosema
But what I am saying is that the name we have been given by God himself
ya kwamba jina ambalo tumepewa na Mungu mwenyewe ni jina la Yesu, ni jina la Yesu.
is the name of Jesus. Is the name of Jesus. I have not seen any scripture in Genesis to Revelation that tells us that God has given us a name, a name of God.
Nimesoma Biblia, nimesoma kutoka mwanzo mpaka mwisho, na nikasema ambaye jina la kipekee, jina la Mungu.
But I see scripture.
Lakini ninaona neno, ninaona neno la Bwana.
Oh, I see. Search your scripture. Search your scripture.
Tafuta katika neno, tafuta katika neno, iko pale.
Search your scripture. It is there. There is no any other name that has been given to us upon which we receive salvation in heaven, on earth, or even under the earth.
Hakuna jina lingine ambalo tumepewa kwetu, ambalo tunapokea wokovu kwalo kule mbinguni, hapa duniani na hata kule baharini.
Apart from only one name, the name of Jesus.
Ni jina la kipekee, jina moja la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. If you must win a spiritual battle, don't go with the name of your father.
Kwa hivyo kama unataka kushinda vita, usiende kwa jina la baba yako, usiende kwa jina la bwana yako, usiende kwa jina la mke wako,
Don't go with the name of your husband. Don't go with the name of your wife. Don't even go with the name of God.
usiende kwa jina la Mungu.
Go with the name that has been given unto us.
Enda kwa jina ambalo tumepewa kule mbinguni, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. I prophesy today that after this session, you are going to begin to lift Jesus.
Ninatabiri siku ya leo, baada ya ibada hii utakuwa kwanza kutumia jina la Yesu, kumuinua Yesu ili kumwabudu katika maisha yako.
To lift Jesus in every situation of your life. There is no any other name that the devil fears than the name of Jesus.
Hakuna jina lingine ambayo shetani anaogopa kuliko jina la Yesu, kuliko jina la Yesu.
Than the name of Jesus. And if you want to believe, ask the seven sons of Sceva.
Nataka kama unataka kuamini, uliza wale wana saba wa Skefa.
When they saw what Paul was doing, and they began to command the demons, and they told the demons, I command you in the name of Jesus, in the name of God that Paul confesses.
Waliposikia yale Paulo alipokuwa anasubiri, wakaanza kukemea mapepo. Wakaambia mapepo, ninakukemea kwa jina la Mungu ambayo Paulo anahubiri kwalo.
And the demons asked them, for Jesus we know, and Paul we know, but who are you?
Yale mapepo yakauliza, Yesu tunamjua, naye Paulo tunamjua, lakini wewe ni nani?
The devil will ask you, who are you?
Shetani atakuuliza, wewe ni nani?
When you go in the name of God.
Unapoenda kwa neno la Mungu, kwa jina la Mungu.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Begin to invoke the name of Jesus.
Anza kulitumia jina la Yesu Kristo.
There is power in the name of Jesus.
Kunao nguvu katika jina hili.
Why should you Jesus? Why should you use Jesus?
Ni kwa nini utumie neno jina la Yesu Kristo?
Why should you use Jesus?
Ni kwa nini utumie jina la Yesu Kristo?
Why should you use the name of Jesus?
Ni kwa nini utumie jina hili ya Yesu?
Number one, Proverbs 18 verse 10.
Cha kwanza, Methali 18 mstari wa 10.
Proverbs 18 verse 10.
Methali mlango wa 18 mstari wa 10.
The word of God says, the name of the Lord is a strong tower.
Neno la Bwana linasema, jina la Bwana ndiyo nguvu imara
The righteous run unto it, and they are safe.
ambao watakatifu walikimbilia na wanaokolewa.
There is no safety in any other than in the name of the Lord.
Hakuna jina kwa jina lingine kuliko kwa jina la Yesu.
There is no shelter in any other name than the name of the Lord.
Hakuna kizuizi kwa jina lingine lolote, ni jina tu la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Bwana ndiyo ngome imara.
The name of Jesus. The name of the Lord is a strong tower. When the righteous run unto that name, oh my Jesus, they are safe.
Watakatifu walikimbilia, watakatifu walikimbilia na wanakuwa salama.
Now listen to this. The word of God is very clear.
Sikiza hili, neno la Bwana ni wazi, haisemi wadhaifu,
It does not say the wicked. It does not say the wicked run unto it.
haisemi wadhaifu wakimbilie jina hili,
Wenye dhambi. It does not say the wicked run unto it.
haisemi wenye dhambi walikimbilie, lakini nasema wale watakatifu wanapolikimbia lile jina wanakuwa salama.
But it says, when the righteous run unto that name, they are safe. Are you righteous?
Je, wewe ni mtakatifu?
Are you righteous?
Wewe ni mtakatifu?
Do you believe in God?
Je, unaamini Bwana?
Do you believe in the power of the cross?
Unaamini nguvu za hizo nguvu za msalaba unaamini?
The power of salvation? Then why are you being defeated in Your spiritual warfare?
Na ni kwa nini basi unashindwa katika ulimwengu wako wa roho?
I challenge you today.
Ninakutia changamoto.
Run unto the name of the Lord.
Kimbilia jina la Bwana.
Run unto the name of the Lord.
Kimbilia jina la Bwana.
As a righteous person, and you shall be saved.
Ambao kama mtu mtakatifu, na wewe utakuwa salama.
You shall be saved.
Wewe utakuwa salama.
You shall be saved.
Utakuwa salama.
If you want to win any spiritual battle, don't run to any other name.
Kama unataka kushinda vita zozote za rohoni, usikimbilie jina lingine lolote.
Run to the name of Jesus.
Kimbilia jina la Yesu Kristo.
The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ndiyo ngome imara,
And the righteous run unto it.
ambapo watakatifu wanapolikimbilia wanakuwa salama.
They are safe. They are safe.
Wanakuwa salama.
They are safe.
Wanakuwa salama.
Why should you go in the name of Jesus?
Ni kwa nini uende kwa jina la Yesu Kristo?
Number 3, Matthew 28, verse 18 to
Cha tatu, Mathayo 28 mstari wa 18.
The word of God says, Jesus is saying, Jesus is saying, not a man saying, Jesus is saying, all authorities, all authorities in heaven and on earth and even under the earth have been given to me.
Neno la Bwana anasema, Yesu anasema, Yesu anasema, sio mwanadamu anayesema, lakini Yesu Kristo anasema, nguvu zote, mamlaka yote mbinguni na duniani na kule chini ya dunia imepewa kwangu.
Go therefore with this power in the world and make disciples, teaching them the word of God, and baptizing them in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Ghost.
Endapo basi na nguvu hizi kule ulimwenguni mkawafanya wanafunzi, mwafundishe na kuwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Now let me help you understand something.
Wacha nikusaidie kuelewa jambo.
Let me help you understand something.
Wacha nikusaidie kuelewa jambo.
This is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana.
And people miss this and they fail in their spiritual warfare.
Na watu wanakosa kuelewa hili. Na wanaanguka, wanashindwa katika maisha yao ya rohoni.
People fail to understand this and they go and are defeated.
Watu wanakosa kuelewa hili na wanaenda wanashindwa.
I see people going into battle with the three names.
Ninasema watu wanaenda kwa vita na majina matatu: jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu.
The name of the Father, the name of the Son, the name of the Holy Ghost. Those names cannot help you.
Majina yale yote hawasaidia.
There are no three names.
Yale hawasaidia.
There is only one name.
Kuna jina moja.
Those are three in one.
Yale ni matatu kwa moja.
Those are three in one.
Yale ni majina matatu kwa moja.
There is only one.
Ni moja.
When it comes to God, the formula is different.
Unapokuja kwa Mungu ni tofauti.
The formula is different to our natural formula.
Ni tofauti katika maisha yetu ya kawaida.
In our natural formula, 1 plus 1 is 2.
Katika maisha yetu ya kawaida, moja kuongeza moja ni mbili.
But in the spiritual formula, 1 plus 1 is 1.
Lakini ulimwengu wa rohoni, moja kuongeza moja inakuwa moja.
1 plus 1 plus 1 is 1.
Moja kuongeza moja inakuwa.
God and Jesus and Holy Spirit is one.
Haleluya.
That is the secret. Don't go with any other name.
Usiende na jina lingine.
Don't go with any other name.
Usiende na jina lingine.
Go with only one name.
Enda na jina moja.
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
All the powers, all the authorities.
Uwezo wote, nguvu zote,
Authority means all power of rule.
mamlaka yote inamaanisha nguvu za ufalme na utawala.
Ya utawala. All power of rule
Nguvu zote za ufalme Yesu alikuwa nazo, na akasema,
Jesus has. And he said, I give them and I give it unto you.
sasa hizi nguvu ninawapaya, endeni nazo.
Go with them. Now let me tell you.
Wacha nikwambie,
People say, but Jesus said we should go in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
watu husema kwamba Yesu alisema tuenende katika jina la Baba, la Mwana na la Roho.
Now listen to me and listen to the word of God.
Sasa sikiza mimi, sasa sikiza neno la Mungu.
Hello?
Hey, uko hapo?
Are you there? Listen to me and listen to the word of God.
Sikiza mimi na sikiza neno la Mungu.
And let me help you.
Sasa nikusaidie.
Yes, it is true that Jesus said that.
Yeye ni sawa, lakini Yesu alisema hivyo.
But the question is, at what time?
Lakini swali ni wakati gani?
At what time?
Wakati gani huo?
In the kingdom of God, there is timing.
Katika ufalme wa Mungu yo kuna wakati wa majira.
God works with the time.
Mungu anafanya kazi na majira.
Now here is the Jesus.
Sasa hiyo ndiyo Yesu.
When Jesus said, all powers in heaven and on earth and even under the earth has been given to me.
Yesu aliposema uwezo wote juu hata duniani hata chini ya bahari imepewa pamoja nami.
Go therefore into the world and make disciples, teaching them the correct doctrine of God.
Enendeni basi katika ulimwengu mkawafanye wanafunzi, mkawafundisha maagizo yote ya Mungu.
That's when I have paraphrased.
Sasa hapo nimenena, mkawabatize kwa jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu.
And baptizing them in the name of the Father, the name of the Son, and in the name of the Holy Ghost. Jesus had not died.
Yesu alikuwa hajakufa bado.
Is it true?
Haleluya,
Unless I'm forgetting my scripture.
uko sawa?
Jesus had not yet died.
Yesu alikuwa hajakufa bado.
Jesus had not yet resurrected.
Yesu alikuwa hajafufuka bado.
Jesus had not yet ascended.
Yesu alikuwa hajapaa.
In other words, the power was still with God.
Katika njia zingine, uwezo ulikuwa pamoja bado na Mungu.
Amen.
Oh,
The power, the authority was still with God.
uwezo, mamlaka ilikuwa bado iko na Mungu mwenyewe.
So if the disciples and the apostles of Jesus,
So wanafunzi pamoja na mitume,
if they could go in that name,
kama wangeenda na hilo jina, jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu, miujiza ingefanyika, magonjwa ingepona,
the name of the Father, the name of the Son, and the name of the Holy Spirit, miracles could happen. Sicknesses could heal. Signs and wonders follow them.
ishara na miujiza ingefanyika.
Listen to me.
Sasa sikiza, sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi.
Not now. Not now. Not now. Not now. Now we have only one name.
Sasa tuko na jina moja, jina la Yesu.
The name of Jesus. I say the name of Jesus.
Wewe unasema ni jina la Yesu.
Now listen to me.
Sasa sikiza, wacha nikuthibitishe
Let me prove to you in scripture. In Philippians chapter number 2, from verse 8 go down,
katika Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 8 ukiteremka chini, nasema
it says that, and let me paraphrase.
wacha ni tafsiri,
You will go and read for it by yourself.
utaenda ujisomee wewe mwenyewe.
That when Jesus had humbled himself
Yesu alipokuwa amejinyenyekeza,
and he took on the nature of a man,
sasa akachukua asili ya mwanadamu.
when he was equal with God,
Sasa alipokuwa anakuwa pamoja na Mungu,
and when God was looking for who should go and deliver and redeem man back to himself,
alipokuwa Mungu anatafuta ni nani atakayeenda kumkomboa mwanadamu, Yesu akasema nitaenda, hata kama tuko pamoja katika kiwango, hata kama mimi ndio wewe Mungu, sasa nitachukua mataifa kwa ajili yako na nitaenda pamoja.
Jesus said, I will go. Even though I'm on the same level with you, God, even though I am you, God, I will take on the nature of man. And I will go down. And I will take the curse and deliver man out of sin and redeem him back to myself.
Sasa nitachukua mzigo na nitafungua mwanadamu kutoka na dhambi na kumrejesha kwangu mimi mwenyewe, kumrejesha kwako wewe.
Redeem him back to you. So Jesus came in the form of a man.
Yesu akaja katika njia ya mwanadamu.
You understand the story.
Kama unaelewa story
How Mary took on the pregnancy of Jesus
vile Mary alipopokea mimba ya Roho Mtakatifu wa Yesu kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu, naye akambeba Yesu.
by the power of the Spirit. And he bore Jesus. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Now listen to me.
Sasa sikiza, Mariamu
Mary did not bore Christ.
hakumzaa Yesu. Hapana.
Hakumpata.
Mary
Mariamu
did not give birth to Christ.
yeye hakumzaa Kristo.
Amen.
Haleluya.
Mary gave birth to Jesus.
Mariamu Come again.
Mary gave birth to Jesus.
Mariamu alimzaa alizaa kwa Yesu. Wow.
Mariamu alimzaa Yesu.
Mariamu alimzaa Yesu.
Lakini Mariamu hakumzaa Kristo. Kumbuka majina ya Yesu ni Yesu Kristo.
Haleluya. Aha.
Jesus has two names.
Yesu ana majina mawili.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
He doesn't have one name.
Yeye hakuwa na jina moja.
So don't call him with one name.
Sasa usimuite jina moja.
Don't say Jesus.
Useme tu Yesu.
There could be another Jesus.
Anaweza kuwa bali Yesu.
But the one that I know, whose powers we are given, Jesus Christ.
Yule ambaye tunamjua, ambaye nguvu zake tumepewa. Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Son of the living God.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Son of the living God.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Now Jesus has two names.
Sasa Yesu ana majina mawili.
Jesus and Christ.
Yesu na Kristo.
The word Jesus means Savior.
Yeye neno Yesu sasa inamaanisha Mwokozi.
The word Christ means anointed.
Sasa ile Kristo sasa inamaanisha kwamba mpakwa mafuta.
So Jesus Christ, it means the one anointed to save.
Kwa sababu Yesu Kristo inamaanisha yule ambaye ametiwa mafuta kwa ajili ya kuokoa.
Who has saved you?
Haleluya! Nani aliyekuokoa?
Who has saved you?
Nani aliyekuokoa?
Who has saved you?
Yesu Kristo.
Who has saved you?
Yesu Kristo.
Who has saved you?
Yesu Kristo.
Now why do you go to battle without him that saved
Kwa nini unaenda vitani pasipo yeye?
you? Hallelujah.
Haleluya!
When we baptize, I mean when we command the devils,
Tunapobatiza, tunapokemea mapepo, tunakemea kwa jina la Yesu.
we command in the name of Jesus. When we command sicknesses, we command in the name of Jesus.
Tunapokomanda magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Now why do you command baptism in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit?
Kwa nini unafanya ubatizo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho?
Hello?
Haleluya, kwa jina la Yesu.
Hello?
Haleluya.
There is no any other name.
Hakuna jina lingine, sababu Yesu, Yesu Kristo, yeye ndiye aliyetiwa mafuta kwa ajili ya kuokoa.
Because Jesus Christ is the one anointed to save. So if you want to win any spiritual battle,
Kwa hivyo unapotaka Kushinda kila aina ya vita,
You must go in the name of Jesus Christ.
lazima uende kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lake Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Now here is the power behind this name.
Sasa hizi ndizo nguvu zilizo nyuma ya hili jina.
Now Mary gave birth to Jesus,
Mariamu akamzaa Yesu,
but he did not give birth to Christ.
sasa hakumzaa Kristo.
Amen. Now Jesus is a baby,
Yesu ni mtoto,
but Christ is a son.
lakini Yesu ni mwana.
Are you getting what I'm saying?
Haleluya!
When God wanted to come down,
Wakati Mungu alitaka kushuka chini,
he could not come down without Jesus.
sasa angeweza kushuka chini pasipo Yesu.
For Christ to come and save,
Kwa hivyo Kristo kuja kwa ajili ya kuokoa, lazima atumie Mwokozi.
he must use the Savior. Somebody's not getting what I am saying.
Mtu hajapata hii, ndio sababu mnaangalia tu.
Let me take you back to the Garden of Eden.
Acha tukurudisha katika shamba la Edeni, katika Genesis 3,
In Genesis chapter number 3. Now at the beginning of Genesis, God had a plan.
katika mwanzo wa Genesis, Mungu alikuwa na mpango.
And in Genesis 1:26 he said,
Katika Mwanzo 1:26 anasema, make man, tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu, sasa tukampatia utawala.
"Let us make man in our own image, and let us give him dominion." You see what I'm saying, child of God?
Haleluya!
In this book that I have written,
Katika hii kitabu ambayo tumeandika,
How to Unlock the Destiny of Your Life.
jinsi ya kufungua hatima ya maisha yako,
The secrets that I am telling you right now
siri ambazo ninakwambia sasa ziko hapa ndani ya hii kitabu.
are hidden in this book. You can read this book alongside the scripture, the word of God,
Unaweza soma hii kitabu sasa, uambatane na maandiko kwa neno la Mungu na unapata ufunuo kile ambayo tunazungumzia
and you get the revelation of what we are talking about concerning matters of spiritual warfare.
kwa ajili ya kuelewa mambo ya vita za kiroho, na maisha yako hayatabaki ya kawaida.
And your life shall not be the same. I know I don't have time to go through all this.
Ninajua kwamba sina muda wa kwenda katika mambo haya, lakini wacha nikwambie siri ambayo iko hapa.
But let me tell you a secret that I've hidden. Let me tell you a secret that I've hidden here.
Wacha nikwambie siri ambayo imefichika hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
Are you ready to go with me?
Uko tayari kwenda pamoja nami?
You see, God had a good plan for man.
Unajua Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa ajili ya mwanadamu, kwamba mwanadamu awe wa kufaulu,
That a man may become successful. And he gave a man dominion.
na akapatia mwanadamu utawala.
You see, at one point the disciples of Jesus went to him and they asked him.
Wakati mwingine wanafunzi wa Yesu wakamwendea na wakamuuliza,
They told him, "Master, teach us how to pray."
akamwambia kwamba Rabi, tufundishe jinsi ya kuomba.
And he said, "When you pray, pray this way.
Akamwambia, mnapoomba semeni hivi: Baba yetu aliye mbinguni,
Our Father who art in heaven, let your name be glorified."
jina lako litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Let your kingdom come.
Let your kingdom come.
Ufalme wako na uje,
And let your will be done on earth
na mapenzi yako yatimike hapa duniani jinsi yanavyotendeka kule mbinguni.
as it is done in heaven. So what I'm trying to say is this.
Kile anajaribu kusema ni hii:
When Jesus said, when you pray, say that all the will of God be done on earth as it is in heaven.
kile Yesu alisema kwamba mapenzi yake yafanyike kule juu vile yanavyo.
He was certifying that when God said, "Let us make man and make them have dominion,"
Alikuwa anathibitisha kwamba vile Mungu alivyosema kwamba wacha tumtengeneze mwanadamu,
God wanted us to rule the earth and he rules here.
Mungu alitaka kwamba tukaweze kutawala ardhi.
In other words, he wanted us to rule here as he rules here.
Katika njia zingine alitaka tutawala hapa vile yeye anapotawala kule.
Or in other words, he wanted to rule here using us.
Katika njia zingine alitaka kutawala hapa akiwa anatutumia sisi.
Or even more, in other words, he wanted us to rule together with him.
Hata katika njia zingine alitaka tutawale pamoja na yeye.
That is why the word of God says, he is the King of Kings and the Lord of Lords.
Ndio sababu neno la Mungu linasema yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa mabwana.
If he's the King of Kings and the Lord of Lords, who are the kings?
Kama yeye ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, sasa kings, wafalme ni nani?
Who are the kings? And who are the lords? Hallelujah. So why are you failing?
Sasa kwa nini unaanguka mtihani?
Why are you not ruling?
Kwa nini hautawali?
Why are you not dominating?
Kwa nini wewe
You do not understand the secrets.
hauelewi siri?
You do not understand the revelation.
Hauelewi ufunuo?
Get the secret that I have revealed from the word of God that gives us revelation
Sasa baada ya siri ambayo nimefunua kutoka kwa neno la Mungu ambalo limebeba ufunuo kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
under the power of the Holy Ghost and in the name that is above every name, and your life shall not be the same again.
na kwa jina ambalo liko zaidi ya majina yote, sasa sitakuwa wa kawaida tena.
Let us go back to our story.
Wacha turudi kwa hadithi yetu.
Now, that plan that God had for us,
Ule mpango ambayo Mungu alikuwa nayo kwa ajili yetu
it was thwarted by the devil.
Sasa hiyo ilinyakuliwa na shetani,
It was thwarted by the devil.
ilinyakuliwa na shetani.
Are you getting what I'm saying?
Haleluya!
Now, how did the devil come in?
Shetani aliingiliaje hii mpango wa Mungu?
Now, if you read this book,
Sasa unaposoma hii kitabu,
chapter 6 of this book,
sura ya 6 kwa hii kitabu
it talks about the secrets and the operations of demons.
inazungumza juu ya siri na ufanyakazi wa shetani, wa mapepo.
And one thing I want to understand about demons is this.
Kile kitu nataka uelewe juu ya mapepo ni hii:
Demons are spirits. Get me what, please.
mapepo ni maroho,
Demons are spirits.
mapepo ni maroho.
What did I say?
Sema nini?
Anything you do not see
Chochote usichokiona
is a spirit
'Cause he loved
ni roho na ni cha rohoni.
and is spiritual.
and made this earth his home.
Can you see a demon? So the devil, a devil or demons are spirits.
He didn't
Shetani ama mapepo ni maroho.
Now, one thing I want to understand about demons is this.
Kitu kimoja ambayo nataka uelewe ni hiki.
When heaven left the house,
Let me just go through this book and help you understand.
Wacha niende tu kwa kitabu na nikusaidie kuelewa
he came to save all mankind from sin
Very quickly, we are there.
haraka sana.
and
Tuko hapo,
1, 2, 3, and we are there.
1, 2, 3, tuko pale.
He could have walked away,
Can you count 1, 2, 3, and we will be there?
Naweza kuhesabu 1, 2,
but
People are not
3, tuko hapo.
instead he chose to
counting. That's why we are delaying.
Sasa hapo hamjaelewa,
stay upon the tree and take
Count 1, 2, 3, and we will be there.
hesabu 1, 2, 3, uwe hapo.
Amen. We are there.
Haleluya.
because of love.
You see, 3 is the number of completion.
Sasa 3